Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bonnah Moses Kaluwa, mbunge wa Segerea, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli serikali ilifanya uthamini wa mali za wananchi ili kupisha upanuzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Dar es Salaam mwishoni mwa miaka ya 90. Maeneo yaliyoainishwa kwa ajili ya upanuzi huo ni Kipawa, Kigilagila na Kipunguni. Kutokana na ufinyu wa bajeti, serikali imekuwa ikilipa fidia wakazi hao kwa awamu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2009 hadi 2010 kaya ama wakazi wapatao 1500 wa eneo la Kipawa walilipwa fidia zinazofikia shilingi za Kitanzania bilioni 18. Zoezi hili lilikamilika Januari 2010. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha wa 2010 hadi 2011 serikali ililipa shilingi za Kitanzania bilioni 12 za fidia kwa wakazi 864 wa eneo la Kigilagila na malipo yalikamilika Januari 2011. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2013 hadi 14 serikali ililipa shilingi za Kitanzania bilioni 1.2 ikiwa ni fidia kwa wakazi 59 kati ya wakazi 811 kati ya wakazi 801 wa eneo la Kipunguni. Mheshimiwa Naibu Spika, hivyo hadi sasa ni wakazi wapatao 742 wa Kipunguni ndio ambao hawajalipwa fidia zao yenye thamani ya takriban shilingi bilioni 19. Serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kukamilisha fidia za wakazi hao waliosalia.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nilitaka nimwambie naibu waziri wa miundombinu kwamba wakazi wanaodai sasa hivi fidia sio 800, ni wakazi 1600. Na pamoja na majibu yake mazuri alionipa, lakini nilitaka niongeze maswali mawili ya nyongeza. Je, serikali ina mpango gani wa kuwafanyia tathmini tena, kwa sababu tathmini iliyofanyika ilifanyika tathmini mwaka 1995 na wakati huo mfuko wa simenti au vitu vyote ambavyo vinahusisha ujenzi vilikuwa viko bei ya chini. Je, serikali ina mpango gani ya kuwafanyia tathmini tena hawa wakazi 1600 ili waweze kupata fidia yao kutokana na soko sasa hivi na bei za vifaa vya ujenzi? Na swali la pili ninalotaka kumuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba commitment ya serikali iseme itawalipa lini hawa wakazi wa Kipunguni ambao wamebaki 1600, kwa sababu mpaka sasa hivi serikali haijasema itawalipa lini.
Ninafahamu concern za Mheshimiwa mbunge na ninafahamu concern za wananchi wa Kipunguni 742 ambao bado hawajalipwa fidia. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naomba kumhakikishia Mheshimiwa mbunge itabidi tuwasiliane ili tuwe na takwimu sahihi. Kwa mujibu wa takwimu zetu waliobakia ni 742 na sio 1600 aliyowataja, lakini kwa sababu yeye anafahamu 1600 tutalisawazisha hilo. Naomba utuletee orodha ili tuweze kuangalia hatimaye tuone kuna tatizo gani katika hilo takwimu. Swala la kuwalipa hao 742 waliobakia, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama ambavyo nimejibu katika swali langu la msingi, serikali itawalipa hao kama ilivyodhamiria. Na kuhusu kwamba wafanyiwe tathmini upya, nadhani Mheshimiwa mbunge anafahamu kwamba hakuna sababu ya tathmini upya, kwa sababu tathmini ile iliyofanyika na kwa kipindi ambacho kinachelewa, tuna utaratibu wa kuhuisha viwango kwa maana ya kuongeza riba inayotakiwa kuongezeka. Kwa hiyo naomba nimhakikishie swala la tathmini upya wala sio la msingi sana. La msingi ni sisi kupata fedha Na kuwalipa hao waliobakia 742, na tutalifanya hilo mara tutakapopata fedha.